Jafet Charo maarufu Janja anasema aliduaa baada ya ukuta wake uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 2.5 uliojengwa kulinda shamba lake lililoko eneo la Ngala mjini Malindi kuvunjwa usiku wa kuamkia leo. Kulingana naye, walinzi waliokuwa wakilinda shamba hilo walitoroka baada ya majangili waliokodishwa na mpinzani wake kuvamia eneo hilo. Hii si mara ya kwanza ukuta huo kubomolewa baada ya kushuhudiwa kwa mzozo wa muda mrefu juu ya kipande hicho cha ardhi.
Pahali ikiwa ni kwako, si mtu kuna sheria na si mtu unaenda kutaka ule ukweli vile inavyotakikana, lakini yeye hakufanya hivyo. Alikuja vunja mara tatu, mara ya kwanza akarudi tena hapo, sisi tumejenga na usiku mchana pia akaja akavunja tena na tukajenga tena hivyo hivyo, lakini ripoti pia tunazipiga polisi, lakini hatuoni mafanikio.
Kulingana na wanafamilia wake, maisha yao sasa hivi yamo hatarini na hivyo kutolea wito serikali kuingilia kati.
Hii mali ni yetu na tulienda kotini na hawa jamaa, na tukienda kotini tunawaangusha, lakini ni kwa nini wanakuja wanatufanyia unyama? Huu ni unyama, hii sio sawa.
Na wana haki gani ama walichukua karatasi yoyote ama court order ipi mpaka wakuja wakavunja hii? Hiyo ni kitu ambacho mimi na yani kitu ambacho yani nimeona hii kitu yani ni kama mimi ndo nimetumia hii pesa yani. Uelewa? Yani tumetumia zaidi ya mamilioni, mamilioni na mamilioni.
Juhudi za kuwasiliana na mpinzani wake hazikufua dafu. Kasichana Masha, Kurunzi Mashinani.